Naitwa Renatus William Chusi. Kiukweli ni kwamba wateja hawajazoea sana, wanakuja kidogo kidogo.
Unafikiri sababu ni nini?
Sababu halisi kutokana na soko lilivyojengwa, labda hatujaweka kibao cha aina yoyote, kibao elekezi kinachoeleza kwamba hili ni soko la kisasa la Mlandege. Kiukweli ni kwamba soko liko vizuri, wamedesign vizuri, ila sasa wateja wanakuja wachache bado. Alafu ninachotambua kingine ni kwamba nilikuwa naomba wafanye kibao, waweke kibao elekezi.
Kwamba waeleweke kwamba hapa ni soko la Mlandege.
Hii ni soko la Mlandege, maanake watu wanapita kama wakipita tu kama ni nyumba za kupita, wanajua kwamba labda ni jengo la mradi fulani. Wengine wateja wengine wanajiuliza tu kwamba kwani hili jengo ni la nini? Kwa hiyo nilichogundua, kwa sababu hakuna kibao kinachoelekeza kwamba hapa ni soko.
Na changamoto mnazopata nyinyi kama wafanyabiashara?
Kweli kinachosababisha changamoto inayoleta changamoto ni kwamba mitaji pia nayo inachangia, kwa sababu huku tulikokuwa tumehamia tukitoka hapa sokoni ambapo tulikuwa mara kwanza, tulihamia jirani na soko la, tulihamia jirani na ofisi ya CCM pale Mlandege hii, jirani na ofisi ya kata ya ofisi ya mtendaji ya kata. Hivyo basi mabanda yetu yaliungua na bidhaa pia zikateketea. Kwa hiyo ndio maana nakuta kwamba mitaji haijakaa sambamba, ndio maana kidogo ni moja ya changamoto, mitaji pia inachangia. Mimi nilikuwa na shauri kwamba ingetupatia chanzo au kivutio. Kivutio, nikizungumza kivutio namaanisha kwamba stendi. Tulikuwa tunasikia kwa fununu kwamba stendi ya ile ambayo wamehamishia Igumbilo ingekuja hapa Mlandege. Ila sikujua ni kwa sababu gani walihamisha wakapeleka Igumbilo. Nilikuwa nategemea kwamba soko kama soko linavyojengwa hapa, kama ingekuwepo stendi najua tungefanya biashara kwa nafasi sana. Labda yani kwa nyongeza, labda serikali ingetubunia kivutio kimojawapo kama vile labda stendi ndogo ikaboreshwa kilivyo. Ila sasa narudia kwa kusema kwamba kibao elekezi cha soko tunaomba wafanye hivyo vinavyoelekeza kwamba hili ni soko ambalo kidogo tutapata hata ongezeko la wateja wengine ambao walikuwa wageni ambao walikuwa hawajui kama ni soko.
Mfanyabiashara wa soko la Mlandege, kwa kweli mwitikio wa wateja ni mdogo, sio kama masoko mengine ambapo yapo yamechangamka. Yaani huku mwitikio wake ni mdogo kwa sababu bado hakujazoeleka, wateja ni wapo, lakini sio,
Lakini hapo katika hawajazoeleka ni kwamba kwa sababu imeboreshwa au toka mwanzoni, kama ulikuwa mwanzoni kipindi kile majengo bado hayajakuwepo, yalikuwa kama vibanda vya kawaida. Hii kwa hiyo unaiweza kuzungumza vipi
yaani hata zamani hakukuwaga na wateja wa vile kama mashine tatu. Kwa hiyo ni kama mwitikio wake ni mdogo sana toka kipindi cha nyuma yeye.
toka kipindi kile, si ndio?
Na wakati mwingine mtu mwingine akiingia anasema da, nilivyokuwa huko nje ninavyoliona hili jengo nilifikiri huko ndani kunakuwa kuna vitu vinauzwa bei sana. Kumbe nikiingia humu ndani kuna vitu vya bei simple tu napata kama sehemu zingine kama vibanda vya nje. Kwa wakati mwingine wateja anaweza kaa huko nje akasema humu ndani nikiingia hilo jengo jinsi lilivyoboreshwa huenda bei zikawa tofauti kidogo. Lakini akiingia anakutana na bei ziko vizuri, anakuta anapata nyanya za 500, za 300 anapata za kawaida, bei anazipata ziko vizuri kwa kweli.
Za kawaida. Kwa hiyo unazungumzaje hili swala la corona? Unawalinda vipi wateja wako? Unawalinda vipi wateja wako?
Nawalinda kwa kuwahimiza kunawa maji safi na sabuni na kuvaa barakoa.
Na pia unazungumzaje swala hili la yani ubora wa hili soko? Kwa hiyo unalizungumziaje maoni yako?
Soko kiukweli liko vizuri, limejengwa vizuri na watu wanaokuja kweli, wengine wanakuja kushangaa, wanapanda huko wanasema jamani, hatujawahi kuona kitu cha namna hii. Soko liko vizuri. Kila anayeingia anasema jamani, tunaombea tu kwa Mungu ili soko lichangamke liwe kama sehemu nyingine. Soko limejengwa vizuri, limejengwa kwa ubora zaidi.
Unahisi wapi pana tatizo mpaka halijachangamka? Unahisi kuna wanakwama wapi?
Labda hawajakwama, labda mwitikio wa kwenye maduka, labda wakija kufungua nayo maduka, ule mpishano wa watu wengi, labda na sisi ndani tutapata wateja. Wanaokuwa wanaingia madukani, wanaoingia na kutoka, na sisi tutapata kuuza kidogo.
Kwa jina naitwa Joel Mkono, ni mfanyabiashara wa soko hili. Mimi ni mkongwe katika soko hili, nilikuwepo kabla ya soko hili kuboreshwa. Biashara ilikuwa ni ngumu sana, lakini baada ya Hili soko lilianza kidogo kuzoeleka kidogo. Baada ya kurejeshwa tena hapa, biashara wateja walianza kuizoea. Baada ya kutokea janga la corona, biashara tena imesizi. Bora soko kama soko limejengwa vizuri na kisasa zaidi kama unavyoliona. Changamoto kubwa ni wenye kuzoeleka, bado hawajazoea kwa sababu kama unavyoona kwenye mzunguko wa nje huko pia bado milango haijafunguliwa hayo maduka. Changamoto kubwa hapa ni watu, maana unapofanya biashara mtaji sio fedha, mtaji ni watu. Changamoto kubwa ni watu, bado hakuna watu wengi.
Mimi naitwa Saidi Elias Nkinda.
Wewe kama mteja
Ni kama mteja.
wa hapa sokoni, unatoa maoni gani kuhusu soko ukiangalia na ubora wao na pia huduma zao?
Ndio. Huduma zao ni nzuri tu. Japo bado hawajachangamka sana
Unafikiri ni sababu ni nini?
bado yani miundombinu bado haijawa vizuri. Watu bado hawajazoea.
Na kuhusu ubora wa soko unazungumziaje?
Bora soko huko vizuri.
Na kitu kingine ambacho kinaendelea sasa hivi ni ugonjwa wa corona. Wewe kama mteja yaani nini ambacho unaweza kuzungumzia?
Bana, hili swala ugonjwa wa corona hili ni janga la taifa. Sasa hatuwezi kusema chochote kwa sababu dawa hamna wala nini. Sasa hilo hatuwezi kuongelea lolote hilo.
Wewe unajilinda
Tunataka tujikinge tu.
Mazungumzo kwa sababu watu bado hawajazoea, lakini tunaona linazidi kuchangamka siku hadi siku. Yeah.
Na mwitikio wa wateja wewe kama jirani unauzungumziaje?
Mwitikio kama nilivyokuambia awali, yani mwitikio upo kwa sababu watu hawajazoea wengi, lakini tunaona mwitikio unazidi kila kunavyokucha kunapendeza.
Na ubora wao wewe pia unanufaika vipi kama jirani, kama mteja,
Au ubora wa vitu vinaanza kuja.
ubora wa soko?
Yeah. Soko ni zuri, tumelipenda na ndio maana tuko hapa.
Unafikiri ni kwa nini watu hawajakuwa na ule mwamko sana kwamba soko inakuwa, unajua soko kila siku huona ni soko ni eneo fulani hivi sehemu ambayo imechangamka.
Yeah.
Kwa nini unahisi kwamba hapa hapajachangamka?
Kwa sababu ni jipya limefunguliwa karibuni, siwezi kusema kwamba bado hawajaanza kuwa watu wengi kwa sababu ni bado jipya, na sisi tunaona mchangamko kwa sababu sisi tupo kabla hajaanza kujengwa. Kwa hiyo tunaona lilivyofunguliwa na sasa hivi utofauti unaonekana kila baada ya siku.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.